عن عبد الله بن مسعود رضي الله عنه قال: قلت يا رسول الله، أي العمل أفضل؟ قال: الصلاة في ميقاتها. قال: قلت: ثم أي؟ قال: بر الوالدين. متفق عليه. عباد الله، عبد الله بن مسعود رضي الله عنه aeleza kuwa siku moja alimuuliza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ayul amali afdalu, ni amali gani ambayo ni bora zaidi inayopendeza kwa Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala sallallahu alayhi wasallam, as-salatu fi miqatiha, kuiswali swala katika wakati wake ni amali inayopendeza sana mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala qultu thumma ayu, sema nikamuuliza tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, baada ya amali hiyo ni amali gani ambayo ni bora zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala? Faqala sallallahu alayhi wasallam, birrul walidain, kuwafanyia wema wazazi wawili. Ibadallah, Mtume sallallahu alayhi wasallam akaonyesha fadhila kubwa sana za mtoto kumfanyia wema mzazi wake, kuwa ndiyo amali inayopendeza zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala baada ya Muislamu kuiswali swala kwa wakati wake. Ibadallah, zimethubutu hadithi nyingi kutoka kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam kuonyesha fadhila kubwa ya ibada ya kuwafanyia wema wazazi wawili. An Abdullah ibn Amr ibn al-As radiyallahu anhuma qala: جاء رجل إلى النبي صلى الله عليه وسلم فاستأذنه في الجهاد. عبد الله بن عمر رضي الله عنهما aeleza kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiwa amekaa siku moja, akaja bwana mmoja kumwomba idhni kwenda jihad fi sabilillah. Faqala lahu sallallahu alaihi wasallam, ahayyun walidak? Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, je, wako hai wazazi wako wawili? Qala na'am. Qala fafihima fajahid, fafihima fajahid. Muttafaqun alayhi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alipomuuliza yule kijana, je, wazazi wako wawili wako hai? Akajibu na'am. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwambia, basi rudi kwa wazazi wako wawili, jihadi yako nenda kawafanyie wema wazazi wako wawili, fafihima fajahid. Ibadallah, huyu ni Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam akilihimiza sana jambo la kuwatii na kuwafanyia wema wazazi wawili, jambo ambalo wengi katika watu leo wameliona ni zigo zito katika shingo zao, bali ikafikia wakati katika makosa makubwa wanaoyafanya baadhi ya watoto, wakawa wagawiana kama kwamba ni kazi wamepewa ya kuwafanyia wema wazazi wao. Mbona fulani afanyi? Mbona fulani katika ndugu zangu hawafanyi? La, ibadallah, hii ni ibada na amana ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ameiweka katika shingo ya kila mtoto. Kwa ni sehemu ya watu kushindania, wala sio sehemu ya watu kugawa kazi. Usiwe mjinga ibadallah, usiwe utakuwa ni katika wale ambao waiona njia ya kukaribisha na pepo ya Allah kisha ukamwacha mwingine akakutangulia katika hilo.